Kijana Emidio Nkoma, mkazi wa kijiji cha Londo kilichopo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, anaelezea mkasa wa baba yake mzazi pamoja na bibi yake walivyoliwa na mamba katika daraja la mto Rwika ambalo linaunganisha kijiji cha Londo na Ngido.
Mwenyeji katika hili daraja au maeneo ya hapa. Mimi hata ndio babangu tu pia ndiye aliyeliwa na mamba, hata pia bibi yangu aliyeliwa na mamba. Babangu aliyeliwa na mamba alikuwa anaitwa Charles Nkoma na bibi alikuwa anaitwa Agatha, Kabaka. Babangu aliondoka nyumbani majira saa 1, alikuwa anaelekea Lundo. Kutoka kule Lundo ulikuwa kifuko. Katika kutoka kule kurupshani hapa, katika kufanya msako na kijiji, katika ule msako tulipiga baada ya siku 3, tukokota kiganja, tukokota na utumbo na kukaa ule. Baada ya mwaka, ilikuwa mwaka juzi 2013. Baada ya kukaa kufika 2014 tukokota fuvu la kichwa ambao ulikuwa mwezi wa saba, muda wa kupandikiza mpunga. Tuliokota lile fuvu, tumekaa kufika mwaka jana mwezi wa 6 tumeokota mfupa wa mguu.
Diwani wa kata ya Lipingo Cuthbert Salongwata anathibitisha kutokea kwa matukio ya watu kuliwa na mamba.
Hiki kivuko kina umuhimu sana kwa wakazi wa kata hii. Sasa kama unavyoona miundombinu ambayo imechakaa, kwamba ni wananchi wenyewe wametumia nguvu zao kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kujinusuru na hii hali, kwa sababu huu mto kama unavyoona ni mto mkubwa sana na una viumbe wengi sana, na zaidi kuna viumbe hatarishi ambao ni mamba. Na mara kadhaa kuna matukio ambayo yametokea hapa kwamba wanadamu wameweza kuliwa na mamba, na kuna muda mwingine tumeweza kuambulia kupata viganja, na wengine ambao wana makovu au majeraha ambao wamekurupishwa na mamba ni wengi sana.
Nini jitihada za serikali katika kuhakikisha wananchi wanapita katika daraja hili bila kudhuriwa ama kupoteza maisha yao kwa kuliwa na mamba?
Na mikakati ya halmashauri ya kuhakikisha kwamba hawa wananchi wa kata hii ya Lipingo wanaopata hii adha ya kuvuka hapa wanatengenezewa hiki kivuko kinakuwa imara ili maisha yao yasiweze kuwa hatarini kutokana na uwepo wa mamba na zile ajali ambazo zimekuwa zinatokea. Najua waheshimiwa madiwani walikuwa walisharidhia, tulikuwa na bakaa ya fedha tulitaka kuzitumia hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini sasa hivi uamuzi wa serikali imeunda wakala wa barabara mijini na vijijini, na hivyo imechukua hilo jukumu.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.